Vita ya maneno ya kiboko ya wachawi kwenda kwa Lutumba imekuwa kubwa sana. Wengi tunafahamu kilichotokea, kiboko ya wachawi kumfukuza Lutumba kanisani kwake. Sasa Lutumba hakuwa amejibu chochote kile. Kiboko ya wachawi aliendelea kuzungumza na kutoa ufafanuzi kwa nini amemfukuza kanisani Prophet Lutumba. Alisema kwamba yani mimi nahubiri wewe umekaa kibosi. Nakupa pesa ya mafuta, nakupa pesa ya kula, lakini bado unanivimbia. Nimekuzidi pesa, nimekuzidi hata dhambi pia. Wewe ni mtu mzima lakini huna pesa. Sasa utu uzima wako una maana gani kwangu kama huna pesa? Hebu sikiliza kile ambacho amekizungumza kiboko wa chawi, halafu na wewe utoe sehemu ya comment, uache comment yako hapo kwamba ni sawa, mbona anaongea vitu vingi, kwa nini Prophet Lutumba hajamjibu chochote lakini bado anazidi kuongea.
Wengi wananipigia simu, wengine wanatuma clip huko mtandaoni juu ya tukio la Jumatatu nilimfukuza Prophet Lutumba pale. Mimi sipendagi utoto. Haleluya. Mimi sipendi utoto. Mimi mambo ya ambayo hayaeleweki hatukai sehemu moja. Alafu zinkumbuka mimi siombagi msaada kwa mtu. Naeleweka vizuri eh? Mtu naye muona mbele yako haombi hata shilingi 10 kwa mtu. Kwa hiyo nilikuja, kitu kimoja kiliniudhi wakati amekaa pale, nampa pesa yangu alafu hanikubali. Yaani anachopenda kwangu ni hela yangu tu. Ila mimi ana mpango na mimi. Umeshanielewa vizuri eh? Sasa mimi nikiingia kwenye mazingira kama haya naweza kukufumua. Sijui umeshanielewa? Alafu kufika hapa sio jambo jepesi. Ukija kwa mtu kama mimi kuwa na adabu. Naeleweka vizuri eh? Ukija kwa mtu kama mimi kuwa na adabu. Sio kila mtu anaweza kuwa mimi. Unanipata mpendwa? Sio kila mtu anaweza kuwa mimi. Hata we umekaa hapo, ukiona haunielewi, huna haja ya kuendelea kukaa kwenye viti vyangu. Si unanyanyuka unarudi ulikotoka. Kuna gundi kwenye hiyo siti. Umekaa kanisani unanuna au usemi amina au upigi makofi. Si unyanyuke toka kwenye viti vyangu rudi ulikotoka. Kule unakopaelewe kaseme amina, umelazimishwa kuwepo hapa. Nadhani umenielewa. Nimeeleweka eh? Haunikubali, usijilazimishe kukaa hapa. Nyanyuka, nenda kwa yule unayemkubali, mkafanye yale mnayoyaweza. Sawa sawa mpendwa? Ukikaa hapa manake unanikubali. Tumeelewana sijui eh? Na hili nafikiri liwe funzo kwa watumishi wengine. Ukiona mtumishi mwenzako amekupa heshima, sasa mimi yeye kukaa pale dunia nzima inamuona. Nampa lift kwa gharama yangu mimi mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Sasa ile heshima nikikupa irudishe, usipoirudisha nitakunyang'anya nayo kwa nguvu. Sijui unanielewa vizuri eh? Unaona hili jukwaa unaloliona nimesimama hapa, hii ni zaidi ya ITV, ni zaidi ya Channel 10. Nikikusogeza kwenye hili jukwaa, mfano unafanya biashara, niamini mimi, wateja wataongezeka kwa kiwango ambacho hujawahi dhania. Yaani ukiachana tu na swala la madhabahu, nikikusogeza tu hapa niongee biashara yako hapa, wao hujui ni watu wangapi wananifuatilia sasa hivi. Wengine kwa redio, wengine kwa TV, wengine kwa mitandao. You never know. Kuna mtu unanielewa vizuri eh? Sasa unampa mtu promo ya bure, alafu anajifanya kiburi. Unaleta kiburi, hauna hela. Eh? Unakuwa na kiburi na hela hauna. Unakuja nikupe hela ya kula, upate hela ya mafuta, alafu unavimba. Unavimba nini sasa? Unajiona mtu mzima. Kuna mtu mzima ambaye hana hela. Mtu yeyote ambaye hana hela hajakuwa bado.
Watu wazima wote wana hela. Ukiona hauna hela hata kama una miaka 90 haujakuwa bado. Sijui kama unanielewa. Na labda unielewe vizuri. Hakuna mtu mzima ambaye hana hela. Ukiona mtu ana mvi, ana ndevu, hana hela, hajakuwa. Una miaka 80 kwenye chumba cha kupanga unataka uamkiwe shikamoo, umechanganyikiwa. Umetumwa. Wanakuamkia shikamoo na unaikubali maharaba, maharaba ya kipi ulichonacho? Mpaka unakubali hiyo maharaba. Utu uzima hela. Utu uzima sio mvi na ndevu, utu uzima hela. Nataka watu wakuamkie, tafuta hela. Ninyi wote hapa si mnaniita baba, mimi ni wa umri wenu. Nina hela, alafu niko juu zaidi yako, ndo lazima uniite baba. Na hii baba unaniita ulazimishwi, lazima uniite wewe na mimi hatufanani. Wewe kitu unanizidi ni miaka tu, mimi nakuzidi kila kitu hadi dhambi. Sijui kama unanielewa.